Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Wewe, ina maana unisikii?
Nakusikia sasa, unasemaje?
Hivi wewe mpumbavu wewe. Hivi huo ujeuri wa kunijibu namna hii umeupata wapi?
Nimekujibu nini? Nimekwambia nakusikia, unasemaje?
Hivi wewe hujui kama mimi nimekuwa kwa bahati mbaya tu? Hata hivyo nililazimishwa na mchungaji. Pumbavu mkubwa wewe.
Huyo mchungaji ndio aliokuja kwetu kunitongoza.
Hata kama nilikuja mimi, naona kama nilikuwa nasukuma na pepo fulani hivi.
Nani alokuloga?
Hivyo nakujibu hivyo. Wewe unakujibu hivyo.
Nakujibu wewe.
Nakutwanga.
Unaamua nini sasa?
Wanawake wajinga kama wewe ndio mnasababisha wanawake wote duniani wadharaulike kwa ajili ya upumbavu kama wewe.
Unataka nini? Unagombana na mimi, unagombana na wanawake wa dunia nzima.
Nahisi kama ndoa yenyewe nilifungishwa kwa kulazimishwa na mchungaji.
Aya, rudi kwa mchungaji kamwambie ulinilazimisha kunifungisha ndoa, simtaki mwanamke, nenda naye. Rudi kwa mchungaji.
Angalia sana. Pumbavu, toka hapa.
Wewe, hebu niguse uone, niguse.
Yaani wewe una akili wewe.
Niguse.
Toka sasa utafanya nini?
Mwanaume mwenyewe huna nguvu. Bado kwa kitu siku huo. Hebu inuka. Njoo sasa.
Kwa kuwa nilikuwa sijajipanga.
Mwanaume mwenyewe hana hata nguvu, huna lolote. Lo.
Rudia uone.
Sogea sasa.
Ingia. Umeingia sasa. Wewe.
Mwanaume mwenyewe mwanaume suruali.
Aha. Ngoja nikukunjie shati. Karibu, karibu.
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 Karibu umefunga.
Sasa mchungaji, karibu.
Asante sana, asante.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Habari ya uzima?
Salama, salama.
Naona mpo.
Na ngoja nikachukue kiti. Oh, baba mchungaji. Karibu baba mchungaji.
Asante sana, asante.
Naam, karibu, karibu.
Asante sana.
Naomba tukae hapa kimvulini. Naam, karibu baba mchungaji.
Hapa naona upepo safi.
Naam.
Hapa Mungu akiwajalia mtaishi vizuri upepo huu.
Kwa kweli mchungaji, Mungu ametubariki sana.
Ndio.
Yaani kwa kila kitu tunapata baraka nyingi sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Maana tangu mmefunga ndoa imepita sasa wiki na siku moja na masaa kama 4 hivi hatujawaona.
Baba mchungaji, kiukweli namshukuru Mungu.
Na ni kweli.
Nahisi kama nilikuwa nimechelewa kuingia ndani ya ndoa.
Ndio.
Mimi na mwenzangu amani inatosha.
Unajua watu unaposoma katika Zaburi ile ya 150 nasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Naam.
Na unapaswa kushukuru kwa kila jambo, liwe ibaya liwe zuri, yote kwa Mungu ni mema.
Amina.
Mchungaji, binafsi namshukuru Mungu kwa kunipatia mume mwema.
Naam. Ndio, hana matatizo.
Hana matatizo hata
Kazi ya Bwana inaendelea.
inaendelea vizuri.
Naam.
Sawa sawa kabisa, ndio.
Asante sana baba mchungaji.
Basi mimi nimepita kuwaona na niwajulie hali zenu, maana unajua ndoa za siku hizi ni tofauti na zetu.
Baba mchungaji.
Sio sisi.
Ngoja, kaangalia hata maji, hata juisi.
Maana basi usijali, maana vijana sasa hivi ndoa zao wanaenda wanaita honeymoon, honeymoon mnakaa siku ngapi? Kwa hiyo nimeona nije niwaone. Sasa naomba niwatie upako na baraka kidogo, niendelee kuhutubia watu wengine huko.
Amen.
Amen.
Basi nyie kaeni tu hivyo hivyo. Baba, tazama watumishi wako waliofunga ndoa, ninaombea Babu wajaze baraka nyingi, iwe mwaka mimba, mwaka mtoto, mwaka mimba, mwaka mtoto, waishi vizuri. Tazama, namwombea mama huyu aweze kupata kila aina azae watoto wapacha, wafanane na mume wake wala wasifanane na mimi, na kila mwenye pumzi aseme amen.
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 Asanteni sana, Mungu awabariki
Amina.
Asante sana mchungaji.
sana. Asante.
Asante.
Muendeleze kazi ya Bwana vizuri, muijaze na kuitiisha nchi.
Aya, karibu mchungaji. Aya.
Amen.
Asante mchungaji.
Asante. Kwa elini jamani.
Asante. Asante.
Haya, haya.
Aya mchungaji.
Bwana awe nanyi, awatie nguvu, matendo makuu ya Mungu yapate kutakatifuzwa usiku na mchana.
Naam. Asante.
Haya.
Asante. Asante sana baba mchungaji.
Bwana awatie nguvu.
Naam.
Sawa jamani.
Ehe.
Haya, kwa elini.
Ufike salama baba mchungaji.
Haya.
Karibu.
Endelea sasa.
Mpumbavu wewe. Kwa hata hivyo umesaidiwa na mchungaji.
Endelea. Wewe ndio umesaidiwa na mchungaji. Nani alilazwa pale?
Wewe mkubwa wewe.
Wewe.
Hata hivyo nilikuwa sija. Kwa hiyo unasemaje?
Naomba nisikilize.
Kwa hiyo unasemaje?
Nisikilize.
Ehe.
Ulisema mchungaji ndio alikulazimisha kunioa mimi. Sasa mbona ametoka hapa hujamwambia kaenda na mimi?
Si nimepitwa tu.
Umepita nini?
Mpumbavu. Wewe Tena urudie. Sasa naenda kuvaa.
Halo. Sasa kama unaenda kuvaa, na mimi naenda kuvua. Ataonekana wewe unani?
Kavue pumbavu wewe. Tena nakwambia hivi, wewe siku nyingine nakupasua hicho kichwa.
Wewe. Wala unitishi, nimeshakuona unitishi, huna lolote. Hebu kwenda huko.
Kwa unataka tujaribu nani wewe?
Kwenda. Unataka nini? Unataka nini? Wewe uniwezi.
Wewe.
Una nini wewe? Inuka sasa, inuka.
Aha. Ngoja.
Inuka sasa. Inuka njoo.
Sasa ngoja.
Inuka njoo, ngoja kimepungua nini?
Kwa kuwa nimevaa nguo zangu za kutoka.
Haya niguse wewe, niguse. Wewe si mwanaume, niguse sasa.
Kwa kuwa nimevaa nguo zangu za kutokea. Ngoja nikabadilishe nikavae kaushi.
Nguo za kutoka.
Ngoja nikavae kaushi. Sasa ngoja nikavae kaushi.
Halo.
Na kujia na kupasua pumbavu wewe.
Sauti ya lolote wewe.
Tena wewe unaangalia.
Halo wewe. Nenda kavae.
Wewe utakuua. Ngoja nikabadilishe nguo nikavae kaushi yangu wewe. Pumbavu.
Halo, nitalia mimi unalia wewe?